Inatakiwa kiwe na miradi, lakini jumuiya pia zile za chama zinatakiwa ziwe na miradi ya kujiendesha. Jumuiya oye! UWT oye! Lakini mbali ya hivyo, na sisi kina mama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kujikwamua kiuchumi. CCM oye! Basi ndio nilipokuja na wazo la kusema basi tuwe na mradi wa bodaboda kila wilaya, lakini pia UWT mkoa iwe na mradi wake ili isisumbue wilaya zao CCM oye! Ili wajitegemee, wanapotaka kwenda kwenye ziara waende wamekamilika, wakitaka kwenda Mlele waende wamekamilika, wasifike kule wakadai mafuta. Wakienda Tanganyika waende wamekamilika, wasifike kule wakadai mafuta. Ndio maana na wao nikawaanzishia mradi wao CCM oye! Nimeanzisha mradi wa bodaboda, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenyewe watakaa watafikiria watauendeshaje.
Mtu akikuomba samaki mpe nyavu ili akavue samaki, atapata samaki wengi wa kula na wengine wa kuuza. Uongo kweli? Makofi kwa Mheshimiwa Taska. Ametupatia nyavu ili tukavue samaki wengi tuweze kula kushiba, tuweze kukidhi mahitaji yetu na tuweze kupata kipato cha ziada. Mheshimiwa Taska, asante sana. Nani kama Taska? Nani kama Taska? Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba kuna athari chache za kutosimamia mradi. Tunaomba tumhakikishie mbunge wetu kwamba tutasimamia mradi huu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Mheshimiwa, tunakuhakikishia kwamba tutatanguliza uadilifu na tutakuwa wawazi katika kutoa mapato na matumizi ya kila kinachofanyika. Kina mama oye!
Ni matarajio yangu kwamba hizi pikipiki alizotoa Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana dada Taska, amesema mwenyekiti wa UWT hapa mkoa akimwambia Mheshimiwa mbunge kwamba pikipiki hizo watazitunza. Mimi sitaki kurudia maneno, mmesikia. Mimi nitawakabidhi mwenyekiti, mwende mkazitunze. Na jumuiya hii na hakika kuanzia sasa walau itakuwa ina nafuu kidogo, na jumuiya zingine pia tutaendelea kuzisukuma hivyo hivyo, lakini bado tuko vizuri sana. Wakina mama muendelee kutusaidia, mnaotuwakilisha. Wanamsikia Martha kwenye vikundi, si wapi huko ameenda, wanamsikia Mama Lupembe naye kwenye vikundi huko, mpaka wengine wanasema jamani, mbona kina mama ndio tunawasikia sana kwenye mkoa wa Katavi. Maanake mnawafunika mpaka wanaume, lakini zote kazi ni nzuri. Wakina mama oye! Tumpe ushirikiano mwanamke mwenzetu, mwanamke mwenzenu.